Sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba, na kumbuka kwamba hii ni season ya pili. Mtunzi anaitwa Hansi Masilini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Muda ni kati ya saa 2 hadi saa 4 za usiku. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Salome alikuwa nje ameshatupiwa vilago na mumewe Furugo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9. Salome alibaki pale nje akiwa analia, akaziokota zile pesa ambazo alikuwa ametupiwa na kuchukua simu yake iliyokuwa imetupwa chini. Alikamatia mkononi huku bado akiwa analia tu. Hakuelewa kabisa ni kitu gani kilichofanyika mpaka video ya dada wa kazi akiwa anazungumza na mama mkwe aliyokuwa ameichukua na kuhakikisha kwa macho yake mawili eti ibadilike na mumewe aone ni yeye ndiye aliyekuwa katika hali kama ile. Hakuelewa kabisa Salome. Ama kweli uchawi upo. Salome alijisemea vile akiwa anafuta machozi yake huku akiwa anajaribu kuifungua simu ile kuitazama tena ile video ili kujihakikisha kwamba kile ambacho alikuwa anakiona kilikuwa ni kweli. Yaani yeye ndiye aliyekuwa anajiona kwamba yupo katika kile chumba anafanya uchawi na sio dada wa kazi kama ambavyo alikuwa amerekodi. Lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kabisa kuiona video ile, japo alitafuta sana lakini hakufanikiwa kabisa kuiona. Aliwaza kwamba inawezekana labda pengine mumewe aliamua kuifuta. Alifunga simu ile na kubaki akiwa anatafakari ni wapi aende kulala. Alipozihesabia pesa ambazo alikuwa amepewa na mumewe zilikuwa ni zenye kutosha nauli peke yake, na kuwa na namna zaidi tu ya kuamua alale pale pale nje. Akajinyanyua na kisha kuliendea begi lake, akalifungua na kisha kuchukua kanga mbili ndani yake, akazitandika ardhini karibu na ukuta wa nyumba ile. Akachukua begi lake na kisha kuweka kama mtu. Nitalala tu hapa hapa, naamini kwamba Mwenyezi Mungu atanilinda. Kama ilipangwa kwamba leo nitakufa kwa design hii, basi nayo ni sawa tu, alijisemea vile Salome huku akiwa anajilaza. Lakini kabla hajafikisha kichwa chake chini, alisikia sauti ikiita jina lake. Alishtuka na kuketi kitako akiwa anafikiria labda pengine ni mume wake amerejea kwa lengo la kumfurumusha. Lakini alipotupia macho yake mbele ndipo alikutana na kijana Mohamed akiwa amesimama akiwa anamtazama kwa mshangao tu. Mohamed? Aliita vile Salome akiwa anaonyesha kutoamini kabisa huku akiwa anaendelea kumtazama kimshangao. Salome, mbona uko hapa nje? Mohamed aliuliza vile huku akiwa anatazamisha uso wake kwenye mlango wa kuingilia ndani ambao ulikuwa umefungwa. Mohamed, umefuata kitu gani hapa? Salome, kama hujui jinsi gani ninavyoteseka juu yako, nadhani moyo wako unafahamu hilo. Nilikimbia kijijini kwa sababu ya matatizo, lakini hiyo haikuwa na maana kwamba wewe uniache mimi na uolewe. Nilihangaika sana usiku na mchana kuhakikisha nafanikisha maisha yangu ili kusudi nikufuate tuje tuishi wote huku mjini. Nikashangazwa ile siku nilipokuona hapa eti umeshaolewa tayari. Nimeumia sana Salome, lakini bado sijalikatia tamaa penzi lako, na ndio maana nilikuja hapa nikataka kuonana na wewe kwa mara ya pili tena, japo ulikataa. Lakini nikawa naamini kwamba utanitafuta kupitia namba ambazo nilikuachia, lakini haukufanya hivyo Salome. Ndipo leo nikaamua nipite hapa mtaani kwenu kusudi angalau nikuangalie tu nikuone. Mungu ni mwema, na sasa naona nimekuona hapa, lakini mbona upo katika hali kama hiyo Salome? Mohamed alizungumza vile kwa urefu kwa akiwa anamsogelea karibu yake Salome. Salome alibaki tu akiwa analia. Vilikuwa ni vilio vya aina mbili. Upande mmoja kilikuwa ni kilio cha furaha, wakati upande mwingine kilikuwa ni kilio cha huzuni. Furaha yake ilikuwa ni kumuona mtu ambaye angempatia msaada wakati ule aliyokuwa amekosa msaada kabisa. Lakini huzuni yake ilikuwa ni kumbukizi ya kauli za mumewe kumuita mchawi. Naomba usilie Salome, usilie. Mohamed alizungumza vile huku akiwa anampiga piga mgongoni akiwa anakilaza kichwa chake kifuani mwake. Salome alibaki akiwa analia tu kwa kwikwi. Mohamed akamnyanyua kutokea kifuani mwake na kisha kufanya nyuso zao zitazamane. Salome, kwani kuna kitu gani?
Ninakuomba sana uniondoe hapa. Nitoe hapa nipeleke sehemu ambapo nitapata hifadhi. Nitakueleza kila kitu kilichotokea. Mohamed akajikuta akiwa anapata faraja mara baada ya Salome kuzungumza vile. Bila kuchelewa, akalinyanyua begi la Salome na kisha kuziingiza zile kanga ndani yake. Akazianza hatua kumsogelea Salome. Wakazianza hatua kuondoka katika eneo hilo huku akiwa amemshikilia tu Salome, ikiwa ni safari ya kuelekea geto kwake. Muda mchache baadaye walikuwa juu ya kitanda chenye godoro la ulimi wa mbwa ndani ya geto la Mohamed. Salome alikuwa akipitisha macho yake kila pembe ya chumba kile na kufanya ukaguzi. Alianza na juu alipokutana na paa la bati ambalo lilikuwa limeshikiliwa na miti iliyowekwa tandabui. Alianza na juu alipokutana na paa la bati lililokuwa limeshikiliwa na miti iliyoweka tandabui zilizokuwa zikining'inia na kuomba kujidondosha chini muda wote. Akatua macho yake na kukutana na jiko la mchina kuukuu ndani humo, kabla ya kukutana na vyombo vichache ambavyo vilikuwa vichafu pembeni ya jiko hilo. Bado ukaguzi wake uliendelea na kutua kwenye moja kati ya pembe ya chumba kile na kukutana na kapu lenye nguo zilizokuwa zimewekwa ovyo kiasi cha zingine kuzagaa chini. Mlangoni kulikuwa na begi la mgongoni lililokuwa limening'inia kwenye msumari. Karibu sana Salome. Hapa ndio magetoni kwangu ambako naishi. Mohamed alimkatisha vile Salome katika upekuzi ule mara baada ya kumwongelesha. Salome aliyatua macho yake na kuyagandisha sakafuni kulipokuwa na sakafu iliyopasuka pasuka. Alibaki akiwa anachezea chezea tu vidole vyake vya mikono. Kibatari kilichokuwa kinawaka kwa sifa kiasi cha kutoa moshi mweusi ndicho kilichokuwa kinamsaidia Salome katika ukaguzi wa chumba kile. Asante sana. Hapa ndio umepanga ama? Ndio Salome. Lakini mwenye nyumba mwenyewe haishi huku. Amejenga tu hii nyumba yenye hiki chumba kimoja tu ambapo alikuwa anaishi mwenyewe kabla hajahama. Lakini mara baada ya kuondoka hii nyumba ilibaki bila ulinzi, ndipo akatafuta mtu wa kukaa kama mlinzi hivi. Na kwa bahati nzuri mimi nilisikia chance hiyo, nikaamua kuja kuishi hapa. Tuseme kama ni mimi naishi bure tu, maana inaweza ikapita hata miezi mitatu asije, na akija nampatia tu hata 5,000 7,000 hivi basi, ili chochote kile ambacho nitakuwa nacho nampatia. Kwani waliwezaje kufika hapa? Salome aliuliza vile huku akiwa anamtazama usoni Mohamed. Mohamed akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Na historia ndefu sana Salome. Lakini nilipotoka kijijini ambapo tulitoroka wote pamoja na Dula, tulikimbia askari. Tulikimbilia Dar es Salaam ambapo hatukufika huko. Tulifika mtoni pale kwa osha magari. Tukajiunga na vijana wale katika kuosha magari, huku kulala kwetu kukiwa ni chini ya magari na ama muda mwingine kwenye vituo vya daladala. Kazi ya kuosha magari ilikuwa haitoshi kukidhi mahitaji yetu kwa kweli. Kwa hivyo tukaamua tuanze kazi ya uporaji wa mali za watu. Uporaji huo tuliendelea nao hadi tulipokuja kufukuzwa siku moja, na kwa bahati mbaya wakati tunakimbizwa Dula alijikuwa na kisha kuanguka. Na huo ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa kumuona Dula katika dunia. Mohamed alizungumza vile kwa akiwa anainamisha kichwa chake chini, huzuni kimkumba kweli kweli. Dula amefariki? Ndiyo Salome. We, acha utani. Ni kweli kabisa Dula yule amefariki? Sitani kabisa Salome. Dula amefariki, na tena alifariki vibaya sana kwa kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali mara baada ya kuiba mali zao. Dula hatupo naye tena duniani. Maskini jamani, kama namuona vile. Lakini nanyi kwa nini hamkuridhika kabisa na kuosha magari na kile ambacho mlichokuwa mnakipata? Sio wakati wa kulaumu huu Salome, kwa sababu hata ukilaumu hakuna chochote ambacho kitakachoweza kubadilika. Ehe. Na ukafikaje hapa sasa? Baada ya kifo cha rafiki yangu Dula ndipo nami nikakimbia kule na kuja huku. Huko nikajiingiza katika kikundi cha vijana napo Vikindu wanaofanya kazi ya ufyatuaji na ubebaji tofali. Na hapo ndipo nilipopata maelekezo ya nyumba hii kutoka kwa mmoja, baada ya kuwa kila siku nalala eneo hilo kama mlinzi tu. Na bado siku hizo naendelea kuiba, si ndio? Hapana Salome. Sasa nimeacha kuiba. Mohamed alizungumza vile kwa anainamisha uso wake chini. Umeacha? Na siku zile ulipokuwa nakukimbiza je? Na hadi ukaingia kwenye ile nyumba ambapo ulikuja kunikuta mimi? Ulikuwa unafanya nini kama sio kuiba? Ndugu yangu, mimi niliacha kabisa kuiba.
Lakini siku hiyo nilimuona tu mdada anapita na kisimu chake akiniringishia, na tena sehemu yenyewe ilikuwa ni giza giza, ndo nikakiopoa. Lakini kusema kweli nimeacha kabisa mimi wizi. Uache wizi Mohamed, utakuja kuuliwa bure na wewe. Kwa kuwa nishakurudisha katika mikono yangu, basi wizi naachana nao kabisa. Ujue mimi huwezi amini hata bangi nimeacha sasa hivi. Mohamed, mimi bado ni mke wa mtu, lakini nimekwambia. Mke wa mtu? Sasa mbona umetoka kwa mumeo? Ni hasira tu za mume wangu, lakini naamini kwamba hasira hizo zikiisha atanitafuta. Naomba tu hifadhi yako kwa usiku wa leo basi. Kesho kukikucha naenda nyumbani kijijini. Mohamed alibaki akiwa anamtazama kwa mshangao sana, sieleweke kile ambacho alikuwa anazungumza ilikuwa ni kweli kutoka moyoni au alikuwa anamtania. Lakini Salome, kwa nini mimi na wewe tusiishi hapa? Kwanza niko peke yangu tu, alafu isitoshe bado nakupenda. Jenga kwanza maisha yako. Kama imeandikwa kwamba mimi nitakuwa na wewe, basi itakuwa hivyo. Lakini habari za kuzini ni levu ambazo ziko chini yangu. Sitaki tena mimi. Fuata utaratibu wa kisheria na kisha utanipata. Nadhani hata nyumbani unapajua. Lakini nakuomba sana ubadilike Mohamed. Ubadilike kitabia hadi mavazi ambayo unavaa. Mohamed aliinamisha uso wake chini huku akiwa anazishusha pumzi kwa uchovu. Alikuwa anaamini kwamba usiku ule basi atakula mzigo pamoja na kurudisha penzi lake la zamani. Na kumbe haikuwa vile kama alivyokuwa anawaza. Ilikuwa ni nje ya mawazo yake kabisa. Akabaki kimya, asijue kabisa kitu gani aseme. Luhokwe, Lindi. Mara baada ya mamake na Mwazani pamoja na mwanaye Midosho kukabidhi wale ng'ombe na kisha kukutana na mtaalamu wao, wakaambiwa wasubiri usiku kwa ajili ya dawa ambayo itafanyika usiku. Waliendelea kubaki katika eneo hilo na kulala ndani ya chumba kimoja walichokuwa wamekaribishwa ulipoingia usiku hadi pale walipokuja kuamshwa ilipofika katikati ya usiku. Aliyekuja kuamsha huko alikuwa ni mganga mwenyewe. Ni muda wa kazi utayari. Mganga alizungumzia vile huku akiwa anawasubiria waamke. We kijana, mbebe dadako, na we mama beba huo mchi hapo. Akatoa maagizo hayo huku akiwa anageuka kule ambapo ulikuwa mlango na kuzianza hatua kuelekea mlangoni kule. Alifanikiwa kufika nje na alikuwa anafuatiwa na Midosho aliyekuwa amembeba dada yake Mwazani ambaye hakuwa anajitambua kabisa pamoja na mama yake. Nje pale walikutana na mke wa mganga aliyekuwa amebeba ungo wenye majani ndani yake. Wote wakaungana kuzianza hatua kuifuatisha njia moja waliokuwa wakiongozwa na mganga aliyekuwa amevaa shuka jekundu ambalo alikuwa amelifunga lubega. Mganga aliongoza njia ile akiwa na tochi kubwa mkononi ambayo ilikuwa inawasaidia kuweza kuona vizuri. Baada ya safari ndefu hatimaye walifanikiwa kufika maeneo yenye makaburi mchanganyiko. Mganga alisimama na kugeuka nyuma. Watu walioko nyuma yake wakasimama. Huku hamruhusiwi kuzungumza lolote mpaka nitakapoamrisha mwenyewe. Sawa? Sawa. Aligeuka mbele na kisha kuziendeleza hatua zake akiwa anatambuka makaburi kadhaa ambayo yalikuwa hayajajengwa. Alifika kwenye moja kati ya kaburi ambalo lilionyesha alikuwa na muda mrefu tangu aliyomo ndani azikwe. Alisimama pale huku akiwa analizunguka kaburi hilo na kisha kutazama kule ambapo alikuwa ametokea. Akawaamuru wenzake wasimame pembeni ya kaburi hilo kwa kuachiana nafasi. Walifanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Akampatia Midosho ishara ya kumtoa Mwazani aliyembeba juu ya kaburi hilo. Midosho alitii. Sasa hapa tupo kwenye nusu ya uwanga, na kawaida ya shughuli yoyote ya kiwanga ili ifanyike kwa mafanikio makubwa ni lazima ifanyike watu wote wakiwa uchi. Basi pasipokuwa ni anaibu kwa manuizi ya shida zenu, kila mmoja achujue nguo zake zote na ziweke juu ya kaburi hili alipolala binti. Mganga alizungumzia vile kwa akiwa anaanza yeye kuzichojua nguo zake zote alizokuwa amevaa. Aliondoa shuka lake jekundu alilokuwa amevaa mwilini mwake. Hakuwa amevaa nguo nyingine yoyote ndani yake na kusababisha mali zake zote ziachiwe wazi. Mama yake na Mwazani kwa akiwa anamtazama kijana wake kwa aibu, akabaki tu amedoa asielewe kabisa afuatishe swala hilo ama vipi, kwa sababu hata mtoto wake wa kiume Midosho alikuwepo pale. Ni vipi sasa atabaki uchi mbele ya mtoto wake? Midosho pamoja na mke wa mganga wao wala hawakuwa na muda wa kujiuliza mara mbili mbili, walichojua nguo zao zote na kuzitupa juu ya kaburi hilo. Mama, unatuchelewesha, mbona huvui? Mganga alimkoromea vile mama huku akiwa anamulika kwa toshi ambayo alikuwa ameshikilia mkononi mwake.
Mamake Mwazani alianza kuzitoa nguo zake mara baada ya kauli ile ya mganga, huku bado aibu ikiwa inamtawala usoni mwake alipokuwa anamtazama kijana wake Medosho aliyekuwa makini sana kutazamisha uso wake mbele. Alikuwa ameziba nyeti zake za mbele kwa mikono yake. Alifanikiwa kuziondoa nguo zile katika mwili wake na kuzitupa pale kwenye kaburi, na kisha akaziba sehemu zake za siri kwa mikono yake kama ambavyo alikuwa amefanya kijana wake. Na haya, muondoe nguo zake na huyo mgonjwa pia, mganga aliamuru vile huku akiwa anamtazama mkewe. Mke wake alijisogeza pale kaburini na kisha kuchutama karibu na mwili wa Mwazani. Akaanza kumuondosha nguo na kuhakikisha wamembakisha mtupu kama walivyo wao. Akainuka na kisha kurejea pale alipokuwa ameketi. Na haya, hapa sasa ndio makini unahitajika kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Mganga alizungumza vile na kunyamaza kidogo kuyaruhusu mate yapenye kooni mwake kabla ya kuendelea kuzungumza. Nataka niwasiliane na mizimu kwa ajili ya kutibu tatizo hili. Kwa hivyo lolote litakalo kutokea kipindi naendelea maombi yangu hapa, itabidi ubaki kimya hivyo hivyo. Kwenda kinyume na maagizo yangu ni sawa na kuharibu masharti, na kuharibu masharti manake ni sawa na kuharibu dawa, na kuharibu dawa ni sawa umeruhusu mgonjwa wenu aendelee kuugua. Kwa hivyo ukimya unatakiwa. Haruhusiwi mtu yoyote kuzungumza bila ruhusa kutoka kwangu. Nalizungumzia vile mganga na kisha akazima tochi mara baada ya kutoa kauli ile. Giza ndilo pekee lililokuwa limetawala katika eneo hilo. Na baada ya muda mfupi kupita, mamake Mwazani alihisi kwamba kuna mtu akiwa anamshikashika katika mwili wake na kuchezea sehemu zake za siri pamoja na matiti yake. Mama Mwazani alishangaa sana, akataka apige kelele kumkemea yule mtu asimfanyie vile, lakini hakuwa na muda kunyamaza mara baada ya kuyakumbuka maagizo aliyokuwa amepewa na mganga muda mchache uliopita. Alizidi kuchezewa sehemu zake za siri mpaka matiti yake. Tabia ile ilimkera sana mama, lakini hakuwa na namna nyingine zaidi ya kubaki kimya tu. Aliendelea kubaki kimya huku akiwa anashtukia akiinamishwa kabla ya kitu kizito kuzama katika sehemu zake za siri. Ndio mizimu yenyewe inafanya hivi ama nipige kelele? Hapana, naweza nikaharibu masharti. Au ndo mganga ameamua kufanya hivi? Lakini ngoja nyamaze tu, maana ikiwa kweli ni mganga nitakuwa nimejaribia mbele ya mwanangu. Ngoja nivumilie tu. Mama huyu alijisemea ndani ya moyo wake huku akiwa anajaribu kuzizuia pumzi zake kutokana na kasi ya utingishwaji ambao alikuwa anaupokea kutoka nyuma yake. Hali hiyo iliendelea tu mpaka pale kiumbe huyo nyuma yake alipohakikisha ametosheka. Kitu kigumu kile ambacho kilikuwa kimemuingia kikaanza kutoka katika sehemu zake mamake na Mwazani. Kikatoka huku kikiwa kinaacha maji maji mazito katika mwili wake mama huyo. Kiumbe kile kilitoka pale upesi na kutokomea kusikojulikana. Mamake na Mwazani alisimama wima aliponyanyua mkono wake wa kushoto na kuupeleka sehemu zake za siri. Akajigundua kwamba alikuwa ameachiwa maji maji, na alipoupeleka mkono wake huo karibu na pua yake ndipo alipotambua kwamba alikuwa ameingiliwa na kiumbe ambaye ni binadamu, na hizo zilikuwa ni mbegu za kiume kabisa. Mungu wangu, yaani mimi na utu uzima wote huo nimeingiliwa kweli? Alijisemea vile mamake na Mwazani kimoyomoyo, huku akiwa anaendelea kudoa asielewe kabisa ni kitu gani cha kufanya, kama ni kupiga kelele au amezee tu moyoni. Akajikuta donge la uchungu likimkaba rohoni, huku hamu ya kuendelea kumwamini ule mganga ikiyeyuka kabisa taratibu. Alijua kwamba mganga ni yeye tu aliyekuwa amemfanyia vile, na wala hakukuwa na mtu mwingine wa kumfanyia vile. Mwingine atakuwa ni nani? Ina maana kijana wake ambaye alikuwa naye pale uchi pia angeweza kumwingilia vile? Haikuwa rahisi kabisa. Alibaki akiwa anazungumza tu na moyo wake. Hisia zake hazikuwa mbali. Ni kweli kabisa mganga ndiye aliyekuwa amefanya kitendo kile. Mganga huyo ambaye katika taaluma hiyo alikuwa hodari kiasi cha wengi kumsifia na kufanikiwa, lakini pia alikuwa na tabia ambayo ilikuwa ni nje kabisa ya taaluma yake. Ilikuwa ni tabia ya kuwaingilia wagonjwa wake wa kike kwa siri pasipo mkewe kugundua. Hivyo agizo hilo alilitoa makusudi kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumwingilia mamake na Mwazani kwanza kabla ya kuanza kazi. Kwa hivyo mara baada ya kuizima ile tochi akajisogeza mpaka aliposimama mamake na Mwazani, akaanza kumgusagusa katika sehemu za mwili wake mpaka sehemu zake muhimu.
kabla ya baadaye sasa kumfanyia kitendo hicho cha kinyama. Mama yake na Mwazani akiwa bado tu kwenye uchungu, ghafla aliona tochi inawashwa. Alimuona mganga akiwa ndiye ameshikilia tochi hiyo, na alipoangalia macho yake kumtazama vizuri, aligundua kwamba alikuwa na maji maji kwenye paja lake la kushoto karibu kabisa na sehemu yake ya siri. Hilo likaweza kumwaminisha wazi kwamba ni kweli mganga ndiye aliyekuwa amemwingilia muda mchache uliopita, na yale yalikuwa ni maji maji ya uzazi kutokea katika mwili wake. Mama Mwazani akajikuta akiwa anapandwa na uchungu, huku hamu ya kuendelea kubaki mahala pale ikimwisha kabisa. Yaani kama mimi nimefanywa hivi, je, huyo binti yangu atafanywa kitu gani? Alijiwazia vile huku akiwa anatupa macho yake kutazamisha pale ambapo alikuwa amelala binti yake. Haya, mizimu ishafika tayari katika eneo hili, na nadhani tayari baadhi yenu wamelitambua hilo. Sasa naomba tuanze tiba ya binti yenu. Mganga alizungumzia vile huku akiwa anamfanya mamake na Mwazani azungumzie moyoni mwake kumkosea. Mpumbavu mkubwa wewe. Muone kwanza, nataka aseme kwamba walioniingilia mimi ni mizimu. Mimi sisi sawa na dada yake kabisa jamani, na hata mama yake kabisa. Anathubutu kweli kuniingilia? Inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia. Mama yake na Mwazani aliendelea tu kuzungumzia vile katika moyo wake kwa masikitiko makubwa sana, akiwa analaani kile ambacho alikuwa amefanyiwa na mganga huyo. Mganga alichukua majani kidogo kutokea kwenye ungo ambao alikuwa amekuja nao mkewe. Alikuwa ameyabakisha mengine ndani ya ungo ule. Akaanza kumpika piga nayo Mwazani kutokea pale kaburini ambapo alikuwa amelala, huku akiwa anaimba nyimbo zake za kuwaita mashetani yake. Kila alipokuwa anampiga piga majani yale, Mwazani alikuwa anatoa migugumio ya uchungu mithili ya mtu aliyekuwa anapigwa sehemu yenye kidonda. Aliendelea na majani hayo hadi yale majani yalipoisha yote kutoka kwenye ule ungo. Mara baada ya pale alisimama pembeni ya kaburi hilo akiwa anamtazama tu Mwazani pale kaburini, huku akiwa anamulika na tochi ambayo alikuwa ameishikilia mkononi mwake. Hazikupita dakika nyingi, Mwazani akaanza kujitingisha tingisha pale ambapo alikuwa amelala mithili ya mtu aliyekuwa anahangaika kukata minyororo ambayo ilikuwa imefungwa katika mwili wake. Mama yake aligandisha macho yake akiwa anamtazama kwa umakini mwanae. Mara ghafla Mwazani aliinuka kwa nguvu na kuketi kitako. Aliketi kitako huku akiwa anahema kwa kasi mithili ya mtu aliyetoka kukimbia mbio ndefu. Jasho lilikuwa likimchuruzika na kumlowanisha mwili mzima na kuwa kama aliyekuwa ametoka kumwagiwa maji. Mwanangu, mama yake na Mwazani aliyekuwa anaita na kutaka kumkimbilia binti yake alizuia na mganga kwa ishara. Mama Mwazani alitulia. Moyoni alikuwa anaanza kufarijika na kidogo alianza kuzitoa hasira zake ambazo zilikuwa zimemvaa hapo awali. Mganga alimsogelea Mwazani na kuyakamata yale majani yaliyokuwa yamedondoka pembeni yake, akaanza kumchapa nayo mgongoni. Mwazani alianza kulalamika huku akiwa anajinyonga nyonga. Aliendelea kulalamika ambapo kadri alivyokuwa anazidi kulalamika ndivyo mganga alivyokuwa anazidisha uchapaji ule. Natoka, natoka, niache jamani, natoka. Alikuwa anazungumza vile Mwazani huku akiwa anapiga kelele za kuugulia maumivu. Mganga bado alikuwa anaendelea tu kuteremsha dhoruba hadi pale Mwazani alipojinyosha juu na kutua chini kwa nguvu na kisha kujilaza. Pumbavu! Na muondoke kabisa katika eneo hili, msirudi kabisa. Mwende huko huko mlipotumwa. Pumbavu zenu. Mganga alizungumza vile kwa ukali huku akiwa anapiga piga hewani na yale majani ambayo alikuwa ameshikilia mkononi mwake. Mara baada ya kuhakikisha hali imeshatulia, akajisogeza pale ambapo alikuwa amelala Mwazani na kuchuchumaa. Akachukua kichupa kidogo ambacho alikuwa ameshikilia mkononi mwake na kuanza kufungua kizibo chake. Mara baada ya kufunguka, alianza kuyadondoshea kidogo kwenye tundu za pua za Mwazani mafuta yaliyomo ndani ya kichupa kile. Akatulia akiwa anamsikilizia tu. Mara Mwazani alianza kuzikunguta chafya za mfululizo. Alizipiga chafya kama 50 hivi kabla ya baadaye kutulia. Aliyafumbua macho yake akaanza kuyangaza angaza huku na kule akiwa anashangaa asielewe kabisa alikuwa katika eneo gani. Anaitwa nani vile? Mganga aliuliza vile huku akiwa anageuza uso wake kutazamisha uso kwa mama yake na Mwazani. Mwazani, mama akajibu vile kwa shauku. Mganga aligeuza uso wake na kurudisha tena kwa Mwazani. Mwazani, aliita vile mganga. Kabla Mwazani hajaitikia, kulisikika sauti ya kicheko eneo hilo. Kilikuwa ni kicheko ambacho kila aliyekuwa katika eneo hilo aliweza kusikia.
Waligeuza macho yao kwa nguvu kutazama kule ambapo kicheko kilikuwa kimetokea. Kilikuwa ni kicheko cha nani? Mwazani alipona. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Mimi naitwa FelixMwenda.